Kwenye tathmini ya uchaguzi huu pamoja na mbinu ambazo zinatumika na chama tawala. Kwanza nawapa pole kwa sababu nawapa pole wa Tanzania wote, lakini pia na wale ambao wameumizwa, hasa kwa sababu kuna wale ambao ndugu zao waliuawa kwenye hizi siku za uchaguzi kwa mkia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kwanza uchaguzi umekuwa sasa si zoezi tena la kidemokrasia, bali ni zoezi ambalo ni kama la kijeshi au wakati mwingine ni kama operation ya kutoa damu na vitu kama hivyo. Na ni uchaguzi mdogo sana wa ngazi hizi za vitongoji pamoja na vijiji na mitaa. Sasa uchaguzi kama huu umefikia hatua ambao unatoa damu. Kwanza niwape pole wa Tanzania, lakini pia kingine ni kwamba uchaguzi huu kwa yanayoendelea kutokea, nimepata shida sana na jinsi watu wanavyotafsiri kwamba chama fulani kimeshindwa au chama fulani kimeshindwa. Shangazi, kabla sijaanza kwenye tathmini kabisa ya uchaguzi, kwa haraka tu, kwa jambo la msingi sana nitaka nianze nalo leo, ni hivi: tukiwa katika sehemu yoyote, sio kwenye uchaguzi hata wa kisiasa huu wa labda chama fulani, tukiwa sehemu yoyote kwenye jamii, halafu tukawa tunataka kufanya uchaguzi na kukawa na mtu wa haki na kukawa na mtu wa dhuluma, na mtu wa dhuluma akashinda huo uchaguzi, aliyepoteza huo uchaguzi sio yule ambaye ana haki kwamba si wewe ulishindwa. Hapana, ni ninyi wananchi au watu au kikundi hicho cha watu ambao mmeshindwa kuhakikisha yule mtu wa haki anashinda. Sasa uchaguzi huu mimi nashangaa sana watu kusema labda chama fulani kimeshindwa, chama fulani hiki. Ndio vyama vina matatizo na kweli vina matatizo makubwa, sababu uchaguzi huu pia mimi kwa namna moja au nyingine nimeona matatizo makubwa sana ya vyama. Of course wakati mwingine unaweza ukiwa na moyo mwepesi unasema vyama vya siasa hivi hamna kabisa, lakini kwa sababu wana changamoto nyingi na wamefanyiwa dhuluma nyingi, na wenyewe sasa humo humo pia sasa wana madhaifu yao, kwa hiyo wana mambo mengi sana ambayo ni matatizo. Lakini kiuhalisia, sasa hivi kitu ambacho Watanzania lazima tuelewe ni kwamba kama tunachekelea kwamba chama fulani kimeshinda, na unajua labda hicho chama kinakufanyia dhuluma, kinakutesa, kinachukua ardhi yako, kinafanyeje, sijui vitu vyote vibaya, na wewe unaamini kwamba hicho chama ndio kimeshinda, alafu wengine wale wenye haki wameshindwa kwenye uchaguzi, tutakuwa tunafanya makosa, kwa sababu mwisho wa siku wanaoingia hapo kwenye nafasi hizo wanatakiwa kuwatumikia wananchi. Mkiwachagua watu kwenye dhuluma, mtaendeshwa kwenye dhuluma, mtafanyiwa dhuluma na huna pengine popote pa kulia. Mkihakikisha haki inashinda, ni ninyi ndio mnashinda. Kwa sababu kuna hii tendency pia ya viongozi wa siasa kuzungumzia uchaguzi kivyama sana. Sioni wachache sana, na napata viongozi wachache sana ambao wakiwa majukwaani wanaonyesha kwamba ni jambo la wananchi. Mimi sipendi sana hizi kauli za chama chetu. Sawa ni chama, lakini wananchi waelezwe ukweli kwamba chama chetu kimejipanga, lakini msipofanya hivi ni ninyi mmepoteza. Jamani, waambiwe ukweli. Wananchi wanahisi ni mchezo fulani tu wa vyama kupigana, wa vyama kupitia mbinu zao chafu kufanya, na mpaka wengine kabisa mtaani humo wanasifia kwamba kuna sehemu unapita mtu anasifia kwamba chama fulani hicho ambacho labda kimeshinda, chama fulani kina mbinu chafu nyingi mno, wale majamaa aise wana mbinu. Huu ni ujinga. Waelewesheni hao watu. Hao watu tunahitaji kuwaelewesha. Of course sisemi kuna kazi maalum ya watu fulani, lakini hata sisi kila mtu ana jukumu la kuelewesha hao watu. Hakuna sifa kwa mtu anayefanya dhuluma. Upumbavu wote wanaofanya sio sifa. Hayo ni maisha yetu. Kesho hiyo ni barabara unaambiwa toka hapa, tunataka kujenga barabara hapa, hakuna fidia. Ni ujinga wa hivyo. Sasa leo unasema ni wana mbinu chafu nyingi bwana, hao majamaa wamejipanga. Sio kujipanga, ni ujinga. Na wananchi kidogo tuwaambie ukweli wa namna hiyo, na wananchi pia wajue kwa lugha kidogo ngumu kwamba ukichagua, hata kama tunasema wameiba, sisi tukiruhusu wakaiba, tusipochukua hatua sisi za kwetu, nguvu yetu tusipoionyesha, maana yake ni kwamba tumekubali kuburuzwa, na tukikubali kuburuzwa tusilie baadaye. So ni ina madhara yake, kila kitu, kila choice ina madhara yake. Sasa nije kwenye Kwenye ukiachana hiyo ya ushindi, sijui nani alishinda, kwa sababu naumia sana mtu anaposema fulani ameshindwa, fulani amefanyaje. Sasa tunakuja by the way, uchaguzi ni wa wananchi, uchaguzi ni kwa ajili ya wananchi. Kwa hiyo nakuja sasa kwenye mambo madogo madogo kwenye uchaguzi, kwa maana yale mambo haswa ambayo yako kwenye uchaguzi. Shangazi, ni kwa masikitiko makubwa sana, huu uchaguzi kwanza haukuwa uchaguzi, ni uchafuzi ambao kwa kweli unaumiza sana, kwa sababu una mambo ya kishenzi. Sio hii lugha ninayotumia hata sio kali. Yaani kwa sababu definition halisi ya huu uchafuzi huwezi kuipata. Yaani zaidi ya ushenzi, yani inahitaji neno zaidi, lakini sasa mimi hilo neno la zaidi sijui. Lakini ni mambo ya kishenzi sana yamefanyika. Yaani ni mambo ambayo yani ule ubinadamu unakuwa haupo. Kwa mfano watu wamefanya hivyo. Kwa mfano kuna mchangiaji na Dunia nadhani ameelezea vizuri sana, kwa sababu kuna baadhi ya vitu mimi nitaka kuzungumza, lakini Dunia ameshamaliza hivyo vitu ambavyo vimefanyika, watu kuandikishwa zaidi. Of course mimi nimekuja kugundua labda ni too late kwangu, wengine labda walijua kabla, mimi nimekuja kujua hivyo vitu ni karibu karibu tayari kwenye uchaguzi, yani karibu kwamba inakuwaje hapa, mbona kituo hiki, kwa sababu hata kituo ambacho hata hichi tu cha kwangu hiki ambacho cha maeneo haya, watu wengine walifika ambao wamejiandikisha, majina hayakuwepo. Majina hayakuwepo. Sasa ni siku ya uchaguzi, ila kuna watu ambao hata hamwafahamu hao ni akina nani, lakini majina yapo. Na wewe watu wengine walifanya makosa kwa sababu wako busy, hawakwenda kuhakiki majina ile yalivyobandikwa, makaratasi kwanza yamechanika chanika, utaratibu sijauelewaga. Yaani ni hovyo hovyo kitu. Kwa hiyo watu hawakujua kwamba litakuja kuwa na madhara kwenye siku ya uchaguzi. Kwa kwanza kwenye zoezi lenyewe kuna watu idadi kuongezwa, ukiachana idadi kuna kura kuwa tayari zimeshapigwa. Hiyo mambo vile vile tulivyoona. Sasa je, mimi niende tu kwa sababu matatizo ni kama yanajulikana karibu mengi sana na wenzangu wameelezea vizuri. Mimi maoni yangu kwenye kwa sababu tunafanyeje hapa? Mambo sio marahisi. Mambo ni magumu. Mimi nadhani tunahitaji kujipanga. Tunahitaji kabisa kujipanga kwa kuangalia kurudi chini sana. Na kurudi chini hii sio ile chama kinasema sijui kimesajili watu. No, it's not about kusajili watu. Haina maana yoyote kusajili. Yaani kwa hali ilivyo haina maana, haitakusaidia. Tunahitaji kuorganize sana watu wetu. Tunahitaji sana hao watu wa chini kuwa na nguvu. Sio juu, sio maagizo ya juu, sio kiongozi wa juu. Ndio viongozi wa juu wanahitaji kutia moyo kwamba hatutaibiwa, kwamba hakuna chochote kitatokea, lakini mwisho wa siku itatokea. And when inapotokea mara kwa mara, ina matokeo mabaya psychologically. Inatengeneza tendency ya kwamba kila siku sisi ni waongeaji, by the way tutapigwa tu kwenye uchaguzi. So kuliko kuongea sana nguvu ambao tunasema sisi labda ni kutia morali, kuhamasisha watu, kuliko kuhamasisha sana, ni vizuri zaidi ukawa na nguvu. Kuna watu wanasemaga ni vizuri sana ukawa strong kwa kiwango ambacho watu hawaelewi kuliko kujisifia kwamba wewe unaweza. Huwa ina nguvu sana hiyo, ni nguvu ya chini. Ni vizuri zaidi. Na hii nguvu ya chini, issue sio tena kusajili, sio tena mtu kuwa mwanachama wenu, ni zaidi ya hapo. Ni zaidi ya mtu kujua, ni zaidi ya watu kuwa mobilized regardless ya nini na nini. The affiliation yao ndio, kuna wengine of course huwezi kuwabadilisha, lakini ndio wale wanaoweza kubadilika, wale ambao utaweza kuwashawishi, wale ambao una uwezo wa kuwashawishi, kuwashawishi. Na shangazi, sijui kama nasikika.
Unasikika, endelea.
Na sitaki kuchukua muda mwingi sababu nini, watu ni wengi pia. Kuna kitu
Gwangwai, yani umeuliza tu nasikika, umepotea. Wa? Au mnamsikia wengine jamani?
Apotea.
Hapana shangazi.
Ah, okay, ngoja.
kidogo nilipigiwa simu, sijui kama nasikika tena, nimepigiwa simu.
Umepigiwa simu. Okay, Gwangwai jaribu nimekumute, hebu jaribu kuwasha tena, sorry. Ehe, ongea. Gwangwai washa, ehe, washa mic, changia. Au unapigiwa tena simu?
Hapo sisikiki?
Unasikika. Ehe, ulikuwa umeanza kuongea point moja kwamba hutaki kuchukua muda, lakini ulikuwa unataka kusema alafu hatukukusikia.
Kitu cha mwisho shangazi, kwenye jambo la kuleta mabadiliko, nilitaka kusema kwamba tunajifunza wote, lakini katika kujifunza kwangu kuna mambo kama matatu ambayo na kwenye mabadiliko yanahitajika. Jambo la kwanza, kama tunahitaji kubadilisha watu, iwe ni chama cha siasa, iwe ni mtu yeyote, basi angalau yeye mwenyewe aamini kwenye hayo mabadiliko, na yeye mwenyewe aamini kwa nini tunahitaji hayo mabadiliko. Yeye mwenyewe aone kabisa umuhimu wa kwa nini tunahitaji hayo mabadiliko. Tusifanye kwa sababu kuna kiongozi ameagiza. Mimi nikisikiliza watu wengi ambao wanafanya mabadiliko au wanahitaji mabadiliko, utasikia ni mwelekeo wa mtu fulani kwa sababu amesema. Lakini tunahitaji kuwa na self conviction. Ni kitu ambacho hakipo kabisa. Hata kwa sababu hatuwezi kuwaambia watu kama hatuna hicho kitu. Tunahitaji mabadiliko kutoka kwenye nafsi zetu, kwa sababu we know kwamba tunahitaji, kwa sababu yani tuko tumewiwa sisi wenyewe from our hearts, kutoka kwenye mioyo yetu tuna uhakika kwamba tunahitaji mabadiliko. Lakini jambo la pili, tunatakiwa tujue kwamba tukiwa tuna imani ya kuhitaji mabadiliko haitatosha. Tunahitaji sisi kuconvince watu wengine waone kwamba mabadiliko tunayoyaona sisi, Tanzania tunayoiota sisi, nchi tunayohitaji sisi, na wao wanaiona. Wasipoiona, tukishindwa kuwa na uwezo wa kuonyesha watu wengine kwa kuwa convince Tanzania tunayoiota sisi ni ipi, pia watu hawatakuwepo. Nyuma yetu hatutakuwa na wafuasi. Maana yake maanisha wafuasi. Na hapa sizungumzii political parties, ni mtu yoyote, hata ukiwa kiongozi wa taasisi. Usipofanya wafanyakazi wengine wakaiona hayo mabadiliko unayoyaota kwenye taasisi. Unasema labda tuko kwenye transformation ya taasisi hii, na hauonyeshi kwamba ni kwa namna kwa wenzako, kila mtu akaelewa kwamba sasa tunabadilika, hii benki inataka mabadiliko, au hii kampuni ya simu inahitaji mabadiliko. Wasipoiona, kiongozi tu kawa na maono yako haitasaidia. Kwa hii kitu naiona sana, yani kuna kama ombwe la kwa nini nazungumza haya mambo? Nazungumza kwa sababu naona ombwe la dream au vision, yani ya maono ya viongozi au watu fulani ambao wana ushawishi kwenye jamii, lakini haya maono hayajaingia kwenye watu, hayajaingia vizuri kwenye watu. Na hii haiondoi ile self conviction, no. Inahitaji ukiwa nayo ndio ushawishi wengine waamini pamoja na wewe. Alafu hatua ya tatu, shangazi, ambayo ndio ya mwisho, ni ushawishi wako mwisho wa siku unatakiwa uwe na zao moja, watu wachukue hatua. So haina maana watu wakikuamini na hawachukui hatua, haina maana yoyote. Ndio maana nasema it's more than kuamini kwamba si mimi nina kadi ya chama fulani. Ni zaidi ya hapo, ni zaidi ya kushawishi watu wachukue hatua. Sasa kitu kinachokosekana sana ukiangalia kwenye mambo yetu, labda kuna maandamano wanajitokeza watu wachache. Sawa, tunajua kuna matatizo gani, lakini wanajitokeza watu wachache, wanatokeza viongozi tu, wengine hawapo. Ni kwa sababu labda pengine tuna maono fulani na tuko kwenye hatua ya pili ya kuconvince watu, na tunajua tumeconvince, ila kumbe watu hawajafanya maamuzi bado, hatujawashawishi vya kutosha wafanye maamuzi. Na sizungumzii kwamba watu wote wanashawishika. Hapa nikizungumzia hili kundi ni kundi la watu wasioelewa. Kwa hapa kundi ninalozungumzia sio la wasomi, sio la maprofesa, sio la watu sijui wenye degree mbili, sijui level gani. Anazungumzia wale walio wengi. Na hao ndio mtaji wa watu ambao wanaongoza vibaya. Tunapowaza vitu vyetu, tuwe kuna kumbukumbu. Je, tumefika kwenye level ambao watu sasa baada ya kuwa na sisi na imani, tukafika hatua ya pili tukaaminisha watu imani yetu na kuwaonyesha faida ya imani yetu na wakaamini pamoja na sisi. Je, tumefika level ya tatu? Wamekata shauri kwamba sasa wamekubali kufanya kitu fulani. Wasipochukua hiyo, wasipofika kwenye level ya tatu pia, maana yake bado tuna safari, na hizo hazitakuwa safari ya siku moja. Kwa hiyo hata tusitegemee kwamba itakuwa kesho mwaka 2025 kwamba tuna mabadiliko. Sijui, labda walete, labda kuwe na kitu kingine, lakini kwa process ya ufahamu wangu wa hivyo, kwa kusoma soma baadhi ya vitu, inaonekana inachukua muda, na si kwamba tunakatishana tamaa, ni muda mdogo tu, muda sio mkubwa, ni muda mfupi tu, miaka kadhaa, mabadiliko hayo yanaweza katokea kama tutaweza kwenda kwenye kwa namna hiyo. Kwa hiyo tusiamini tu kwamba sisi tunajua, haisaidii. Uelewa wetu unatakiwa ufike kwenye kila mtu, na akiamini na sisi, mwisho wa siku tunamwambia kabisa haitasaidia. Si unanipenda yeye?
Mimi nilikuwa kiongozi wako, umeamini njozi yangu, ndoto ambayo na nchi naipeleka wapi, lakini baba kijiji chetu tutasaidia hiki, lakini haijatosha. Akiuliza ni kwa nini haijatosha kama mimi nitakupigia kura? Hapana, inabidi tuchukue hatua. Sasa hatua hiyo sasa ndio kama zile kulinda kura, wananchi wasikubali, wananchi wawe na uwezo wa kumuuliza mtu. Sisi tulijiandikisha tuko 88. Kuna kituo walijiandikisha watu 88. Siku ya uchaguzi hapa Mwanza watu wako 300. Sasa hiyo ni nini? Haya, na wananchi wako kimya. Sasa ukiona hivyo, hawa wananchi hata wakisema tulikupigia kura. Sasa nyewe mko 88 mmenipigia kura. Shangazi, 300 toa 88, wanabaki watu 200, sio 12, sio kama sio 12, na kitu kama hicho, 212. Sasa hata mkimpigia mtu huyo wa kwenu, kura ziko 210 na feki. Kwa hiyo mmeshindwa. Kwa ndo maana ya ile level ya tatu ya watu lazima wajue kuchukua hatua, uwa convince mpaka wajue kwamba kumbe sisi haitoshi kuamini hichi kitu, haitoshi kuwa tumekuelewa, tunatakiwa tuchukue hatua. Na hatua hizo sasa zinapangiliwa kwa kuorganize watu, mobilize watu na vitu vingine. Njia ni ipi, tutafanya nini, tutaji protect vipi, tusiingie kwenye mkumbo wa kuvunja sheria. So hatua hizo tunatakiwa tujilinde kwamba tusiingie kwenye mkumbo wa kuvunja sheria. Ni hatua ambazo ni za kujitetea sisi wenyewe, za kulinda haki zetu, uhuru wetu wa kuchagua, lakini zisivunje sheria. Tusipofanya hivyo, watu wataanza kusifia kwamba chama fulani kina mbinu chafu. Ukiona mtu anafanya hivyo, kwanza hana uelewa na hajapelekewa nchi tunayoiota ikoje, hajawa convinced kwenye hiyo nchi ambayo tunaitaka, na hajachukua hatua yoyote. Huyo yuko pori la, yani yuko peke yake kwenye ulimwengu wake. Sasa mtu wa hivyo, na ni wako wengi, sio mmoja, wako wengi mno. Hawa watu tunapofikiria vitu vyetu, hata wanasiasa hao wanapofikiria vitu vyetu, wanaharakati, sijui nani, tuwe tunawaza kundi la watu wasioelewa. Na niliambiwaga mwalimu akiwa anafundisha huwa kuna baadhi ya maswali anatunga, nadhani kwenye aina ya maswali nimesahau yale majina yake, lakini huwa kuna maswali yanatungwa kwa ajili ya wanafunzi wazito sana kuelewa darasani. Yaani unatunga hili swali unajua kabisa basi angalau wawe na kimbilio. Maswali kama matatu kwenye mtihani au mawili, lazima lilenge kundi fulani la watu ambao unajua fika kwamba hawa uelewa wao ni wa chini sana. Sasa tunapofanya mambo yetu, kwa sababu hili kundi kwa Tanzania ndio wengi, yani kundi la watu ambao hawajaelewa sana nchi inaendeshwaje, nini faida ya demokrasia, haki, kwa nini tusimamie kwenye haki, kwa maana ya rule of law, utawala wa sheria, kwa nini inatakiwa ifuatwe, kwa nini rasilimali tunatakiwa tuwe kwa uwazi, transparency, kwa sababu hawana uelewa sana wa haya mambo. Tunahitaji kuwaelewesha, tunahitaji kufanya waweze kuwashawishi kuwa na sisi, na ya tatu tunatakiwa tushawishi waweze kufikia kukata, wanaita rufaa, yani wawe na rufaa, yani wawe na uwezo wa kusema hapa tunatakiwa maamuzi fulani wenyewe. Na ikifika tukiwaelewesha watu wetu kwa level fulani, wenyewe unasikia wenyewe wanaanza kupambana. Mmeona kuna baadhi ya maeneo watu wamepambana, japo sawa wameumizwa, lakini wamepambana. Ingekuwa nchi yote iko vile, mnadhani ingekuwa rahisi uchaguzi kuibiwa? Hebu angalieni maeneo ambayo watu walipambana mpaka mwenyekiti wao akatangazwa, au polisi wakaondoka na wasimamizi wa uchaguzi. Mnadhani vijiji vyote, vitongoji vyote, vituo vyote vingekuwa vile? Mnadhani ingekuwa rahisi kuibiwa? Ndio, mtaibiwa, lakini haitakuwa rahisi. Uchaguzi utakuwa na ushindani, asilimia zitakuwa 70 labda, au itakuwa 50 kwa 55 kwa 40 na kitu au kitu fulani. Kwa hiyo tulenge sana hili kundi la watu ambao hawana uelewa na tushawishi na waweze kupata maamuzi ambayo ni ya kufanya jambo fulani jema, lakini kwa ajili ya manufaa yao, na wajue ni kwa ajili ya manufaa yao, sio kwa ajili yetu, sio kwa ajili ya viongozi, sio kwa ajili ya chama cha siasa. Shangazi, niishie hapo.
Shukran sana.